Mi naona wasa watavote 2027. Unajua raia zinasema ati people this time watu watavote.
Watu watavote na itakuwa live. Watu watavote. Kama mi mwenyewe nimeamua 2027, you guy, nakuwa journalist jo. Si ati ni mchezo.
Yeah.
I am here, my fans, kama vile mnaona ndio returning officer in case of anything.
I reporter.
Because watu wamenotice, unajua hizi vitu zinaitwa views. Unaona hata akina Ndii wana joke, huyo MP amejoke about it, kuna member mwingine pia Mkale ndio amejoke about it. Hizo si views, hizo ni do. Unajua kwa watu hii hizo ni do, hizo ni do, because akiwa na fan base bigi atapata do, na kama politics ndio inawapatia views, then hao ndio wameingiza watu hii kwa politics.
Yeah. Yeah.
Because hao walikuwa na dance kwa TikTok, sio walikuwa tu wanajibamba. You guys, Gen Z ilikuwa tu unaona tu anajibamba na dancing, lakini sasa hii wameona sasa hakuna any other way.
Alafu unajua raya za opposition hazijuagi kucheza hii game. Ambia hizi raya young, the quickest to post the results from their polling station will be, raya zitakuwa quick. 'Cause unajua hii namba uchezagwa hii time, hii 3 days hapa ndio namba umanipulatiwa.
You guys wanataka wachoche kuchoche, you guy.
Yeah.
Yeah, ikuwe tu ikisha kauntiwa, we post online, alafu sasa kuwe na raya zile zina tabulate. You guy, like nani uko na kibarua.
You get, yeah.
Alafu your best strategy ni kupiga, ni kuambia jo nani anaitwa.
Yeah.
That's why msee hafai kuwa anaweza saidia kwa kucampaign but hafai kuwa kwa ballot ni Raila, 'cause Raila unajua akikua raya kaa nani na itafufuka Moses Kuria itakuwa the foreskin misleads the mind.
Yeah. Yeah.
But as long as hakuna story ya foreskin, you guys, sioni strategy ya hii gava, sioni strategy, unacheki?
Yeah. Yeah. I think hizi elections zinakuja, you guy, watu watazitreat kama elections za starehe.
And
Unajua kuna election ngumu kuiba kaa starehe, you guy.
Yeah, huwaga ni hard.
'Cause raya zitrust yani.
That's just, and then hiyo hall yao ni kubwa hapo Kariakoo.
Unapatanga juu mi nilikuwa kwa tallying center, you guy.
Oh, ulikuwa hapo Kariakoo?
Nilikuwa Jamu.
Oh, ulikuwa Jamu?
Nilikuwa constituency tallying center.
Yeah.
Nini? Nilicheki kura za MCA zimekuwa brought na raya pia zimezia company. Zina ndio ile sanduku yetu buda.
Sinakwambia like
So
Inakuwaga hivyo,
itakuwa
wana make sure wameifuata for imetoka nini?
inakuwa.
Imetoka ward. Imetoka Raima. Ikapandishwa gari. Raya zikachukua nduthi jo. MP the same.
Inakuwaga hivyo. Hata raya za mali nilikuwa navotia before saa niende kuchange kwa robo.
Yeah. Yeah.
Kiboro, ni primary school.
Yeah.
You guy, kutoka 2007. Hiyo ndio election ya mwisho walisema tunapiga kura turudi kwa nyumba. Wanasemaga live. 2007 tulirudi kwa nyumba.
Tukalala.
Tukaangalia TV.
Wakaona nithi.
Tulikuwa tunaona vitu.
Yeah.
Kurudi kwa polling station.
Wacha.
Lingolo.
Kiboro ilichange kwa Kimboro. Shit. But nini, mi lazima tupatie Ruto credit, eh?
Yeah. Yeah.
Ay, eh?
Ruto might actually, mi naenda kumpatia credit, he might actually be the guy that ends up finishing tribal politics in Kenya.
Yeah.
Kusikudanganyi, voter turnout ya Nairobi ikikuwa the numbers it needs to be, na voter turnout ya Mombasa ikuwe the numbers it needs to be, kumanipulate hizi maregion zingine itakuwa hard sana.
Inakuwa ngumu.
Like hizo places, 'cause we try kuimagine how many cool people stayed at home. Kama sisi ni Iko Nini, sindio?
Yeah.
Watu wale waga actively involved in Iko Nini ni watu wanne.
Yeah.
Kuna si watatu na kuna nephew wangu.
Yeah.
My nephew raya hajaivote. It's time niambia utalala nje wewe. Lazima uvote. So hizi ni kura nne.
Lazima stand for something. Yeah.
Hizi ni kura nne zile. So try kuimagine hii turnout itakuwaje. Na raya zimejam.
And then kuna ka.
Unajua Kenya waso vote against more than 4.
Four, yeah.
So raya saizi imeamua jo mtu lazima arudi nyumbani jo.
Lazima. And then kuna ka movement fulani nimeona kana trend.
Na
Kalianza kutrend jana usiku. Ako ni kama mavijana wadogo around hiyo 2021. Naona wanaambiana ukiona mzazi wako anaenda kuvote tribal, iba ID. You guys wanasema hivyo jo. Wanasema wazazi wetu walitumess. Unajua ifika mahali, unajua hii generation pia ni generation ya wanadistu wazazi.
Yeah.
Umekuwa ukiona online wanasema my mom sijui messed me, was a toxic mother.
Yeah.
So nimeona mavijana wengi sana wa young.
Toxic voter.
Toxic voter.
Kuna vijana wengi wanasema if my mom brings that tribe, I'm stealing the ID.
I'm still in the ID. Because hata before to shoot it, ulikuwa niambia something about can we educate, ulikuwa niambia can we educate our nini, our parents?
Na inafaa kufika hivyo.
Can we let them know who Kimani Ichung'wah is,
Yeah. Ni time ya kuambia.
Mm.
Yes.
who ira ingine ya finance mwenye anachea nini, anaitwa Waweru or something, mwenye anachea hiyo committee ya finance bunge.
Mm. Wa-
Can we make them popular to our parents?
'Cause,
Mm.
Can we tell them who these guys are?
Mm.
wacha niwaulize kitu
Ndio pia wao
Because
moja.
next time wasione wheelbarrow, because last time watu walivote na colors,
hawajui. Mm.
Yeah.
regions. Kwa sure Central ilikuwa ni yellow green, hizi area zingine zilikuwa ni white na blue.
Mm. Mm. Mm.
Hakukuwa ati mtu ana stand for nini. Ilikuwa tu ni numbers. Ati unajua
Saizi unafaa kutokea utuambie.
sasa sisi, unajua tukishaungana na hawa, si tuungane na hawa, and that's ndio politics zenye wanapenda.
Hizo siasa za hii kabila ndio tunateseka sababu ya hii kabila. Hizo zinakuja zikidai. Zinakuja zikidai because ukiangalia kama hizi maslums za Nairobi. Sasa unaona watu wameanza kuchanuka. Na hizo ndio slum, hizo ndio place ziko populated.
Si ndo nakwambia?
Mathare, Kibera, Mukuru. Kama jana nilikuwa naona video fulani wa madha wako I think kuanzia ma 50 60 kuendelea. Walipigwa na matear gas you guy.
Yeah, nicheke.
Ulicheki? Wametoka kwa slum wanasema sisi tuko hapa because ya manyumba. Manyumba zetu zilikuwa demolished. So watu walikuwa hapo vako zao, wao wamekuja sababu ya watu walikuwa tu na mashida zao.